Tisona, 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 tisona.
Amewaridhia waumini wale, waumini wale. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah, Qur'ani ikiwa una timing ya nini inakuwa balaa kubwa. Leo siku ya sika, leo mvua.
Sana.
Leo siku ya sika mvua.
Sana.
Vipi? Aha. Hii yangu. Jazakallahu khair. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Mungu anasema nimeshawaridhia. Nimesha, sio nimewaridhia, nimesha. Lazima useme nimesha waridhia anil mu'minin, waumini. Imekuja hiyo an kwa sababu kawafutia makosa yao yote. An maanake walikuwa nazo kungwao kungwao, lakini an kanyofoa katupa. Idh suddenly, kizungu hicho. Yani pale siku ile yubayiunaka, kitendo chao cha kukupa mkono wewe mtume, tahta shajara, chini ya ule mti. Kuna mti ulikuwa unaitwa shajaratu ridwan.
Sallu ala nabi.
Ulikaa muda mrefu mti ule, afa baadaye Saidna Umar akaukata. Alikuja kuukata kwa kuogopea watu wasije wakauabudu ule wakaigeuza Al-Kaaba, kwa sababu wanaona tangazo hili katika Qur'ani na wao wakawa wanasogea kule chini ya tahta shajarani wana ridwani wanakaa ili na wao wapate ridha Allah. Wale wale tu siku ile, wale wale tu. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. Mungu ameshawaridhia waumini wale waliokupa mkono wewe. Na ilikuja habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Saidna Uthman kwenda kwa maadui, kisha ikaja habari kauliwa. Sasa Mtume akawa anataka watu wa kwenda naye kwa ajili ya kukomboa damu ya Saidna Uthman. Siku ilikuwa ngumu sana, waumini walikuwa wachache na wana njaa, hawana uwezo, hawana chochote, hawana silaha. Ikaja habari hii, lakini walijitokeza watu wakaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tuko pamoja na wewe, we vote you, wacha twende huko. Kitendo kile Mungu anasema nimewaridhia wale. Siku ngumu kama ile pale. Unajua kwa nini? Fa'alima ma fi qulubihim. Fa'alima, aliwaridhia kwa sababu alijua katika nyoyo zao kuna ukweli. Hakukuwa na mba mba mba. Vifua vile vilikuwa vifua vilivyofunguka, akajaa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad akaingia. Ndio ile biqalbin salim, illa man atallaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Kwa hiyo sisi tuna utajiri mkubwa, lakini kwa sababu nyoyo zetu sisemi hazijasalimika, lakini bado hatujazifungua kumjaza Mungu na mtume wake Muhammad. Inakuwa kutoa ni kitu kigumu kweli kweli. Sote imekuwa kama yule mtu wa kwetu alikuwa anataka kuzama. Mimi ni mtu wa visiwani. Kisiju unavuka unakwenda Kwale, Koma huko, lazima nivuke bahari kidogo. Siku moja ilitokea tukio baharini, chombo kilipigwa na zoruba kikawa kinazama, maabiria wakawa wanakufa. Sasa kwa bahati nzuri jirani kikaja chombo kingine. Nikisema chombo najua sio sufuria, chombo ni vile majazi, sio naita vyombo kule. Kikaja chombo kingine kikaanza kutoa msaada wa kuwaokoa wale. Sasa njia nzuri ni kwamba mtu anaambiwa lete mkono, akileta mkono anabebwa, anakwenda katika chombo kilichokuwa salama, anaepukana na kuangamia katika kile chombo kinachozama. Lete mkono Rajai, na kuinua. Lete mkono Mursalina, na kuinua. Huyu ndo Mursalina wangu. Kila mtu ana Mursalina wake, mimi huyu hapa. Lakini kuna mtu mmoja kila akiambiwa lete mkono anauficha. Wewe lete mkono, mwingine lete mkono, anatoa.
Wakapata tabu naye, huyu atakufa. Kwa bakti kuna mtu mmoja anakaa naye yule mtaa mmoja na anaswali naye msikitini, akaona ngoja nimuokoe huyu. Akamwambia haya, chukua mkono. Akachukua. Wewe umewezaje? Akasema huyu bakhili, mimi namjua huyu, nakaa naye huyu, kumwambia lete mkono, anajua lete hela, ndio maana anakufa. Lakini huyu kazoea kupokea, ambia haya, chukua ndugu yangu mkono. Kachukua, nikamdaka, nikapanda naye juu. Kwa hiyo sote tumekuwa watu wa kuzama baharini kwa sababu tunataka kuchukua mikono badala ya kutoa mikono. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aliyadul ulya khairum min yadi sufla, mkono wa juu unaotoa ni mkono bora sana kwa Mwenyezi Mungu na mwenye mkono wake kuliko mkono wa chini wenye tabia ya kupokea. Mswalieni basi Mtume Muhammad. Tutengenezeni nyoyo zetu. Mwaka huu umeshaanza sawa sawa, eh? Ehe, na matangazo yetu leo ni hayo. Lingine, Jumapili tutakuwa na mashindano ya Qur'ani, musabaqatul Qur'an, katika ile taasisi ya ndugu yetu Sheikh Harub, imamu wa msikiti wa Maamuri, na ndugu yake Bwana Mpeta, watakuwa na mashindano ya Qur'ani hapa Jumapili ijayo kuanzia saa 4 asubuhi, tujitokeze. Sawa sawa, hakuna lingine. Haya, sasa
Waalaikum. Shehe, watu hawakai tahiyatu ya pili vizuri, watajisababishia kansa ya koloni. Wanataka nitoe nani, alafu ueleze hadithi unaijua wewe, mimi sijui. Wanakaa wana banana, hawakai hivi.
haya, inshallah. Bwana ana ujumbe kidogo anataka kutupa, nitampa nafasi.
Utaelezea hadithi, mimi nitatoa mfano afu utaelezea.
Haya, kaa kidogo chini. Ana ujumbe kidogo anataka kutupa muhimu. Sasa ukiondoka umepata tabu. Semeni inshallah. Tukaeni vizuri. Semeni inshallah. Mimi nilikuwa nataka kumalizia kidogo tu kutokana na maudhui yangu yale ya leo. Tukazisafishe nyoyo zetu, eh? Kitu muhimu sana. Moyo. Moyo ndio unaotuangamiza sisi. Tunajipanga na mambo mengi sana, lakini hatujipangi na nyoyo zetu. Na ndio maana tunafeli katika mambo mengi sana. Niwaambie kitu. Mtu akiwa na moyo salama, msaada wake ni mkubwa sana wa kutengenekewa mambo yake. Wakati mwingine naweza kusema hata kama sio Muislamu. Mtizame vizuri. Hapa duniani, akhera tunamwachia nani? Allah. Lakini kwa sababu duniani, wal ardha wada'aha lil anam, ardhi tumewapa walimwengu wote. Mungu ameiweka ardhi kwa walimwengu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ardhi ni yao, wana haki ya kuishi hapa. Mnielewe vizuri Waislamu nyinyi. Kuna baadhi ya Waislamu wanaona wasiokuwa Waislamu hawana haki ya kuishi duniani. Huu sio mtizamo wa Kiislamu bwana. Mungu ndo ameumba watu na akawaleta hapa, wote wana haki ya hapa. Sie tushindane, turudi kwa Mungu salama, sawa sawa. Na kazi yetu sisi, mfano umma wetu huu, umma wa Mtume Muhammad wote huu uliokuwa duniani sasa hivi ni umma wa Mtume Muhammad. Umegawanyika mafungu haya, kuna ummatu da'wa wa ummatul ijaba. Inawezekana hili ulijui. Ummatul ijaba ndio sisi ambao tumemjibu Mtume Muhammad. Tayari tushasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, unaitwa ummatul ijaba, umma uliomjibu Mtume. Wale wenzetu ambao bado hawajatamka la ilaha illa Allah, nao ni umma wa Mtume Muhammad, lakini unaitwa ummatu da'wa, ni umma wa kulinganiwa. Wacha fikra kwamba wale sio katika umma wa Mtume Muhammad. Wacha, ondosha mawazo hayo, ukamtenga, ukamnyanyapaa, Ukamwona sio mwenzio. La yanha Allah, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Mungu anasema wakatazeni Mwenyezi Mungu kwa wale kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu. Kwa hiyo kuna ummatul ijaba wa ummatu idawa, wote tunalinganiwa na Mtume Muhammad. Sasa ukiwa na roho nzuri, moyo uliosalimika, hata ukiwa ni katika ummatu da'wa bado hujakuwa katika ummatul ijaba, hapa hapa ulimwenguni utakulipa. Wewe sio Muislamu, lakini ukaishi kwa roho nzuri, roho iliyosalimika, dunia pia haitokukataa, mambo yako yatakuwa mazuri. Mmenielewa? Mmenielewa? Na mifano mnayo huko mitaani. Unaweza kuishi na mtu sio katika imani yako, lakini unamuona mambo yake mwenzio hivi ngai ngai, roho yake nzuri, anasaidia wagonjwa, anasaidia wasiojiweza, pesa yake wanakula wenziwe, anaitoa nafsi yake kwa umma. Lakini akitaka kuswali, mbona anaenda vogu? Roho yake. Wewe mambo hivi kwa sababu roho yako mbaya. Haya ndio nataka kuyasema. Tengeza roho yako, dunia yako, kwa sababu wewe ni ummatul ijaba, dunia yako itakuwa njema na akhira yako itakuwa nzuri zaidi. Acha roho mbaya bwana, husda, kuto unadharau wenzio, unajitenga. Tena watu wa namna tatu, watu wenye elimu, watu wenye wanaona wasiokuwa na elimu hawana maana. Elimu yote tu, elimu ya sekula, elimu ya dini, mimi nawajua watu baadhi yao. Yaani kwa sababu yeye kasoma sana sekula, yeye ni so educated, basi yule jahili hana maana yote mbele yake. Unakosea. Mwingine kasoma sana dini, ukimweleza sheria ya dini anaijua, kanuni za dini anazijua, basi wasiozijua kwake yeye hawana maana vile vile, kwa sababu yeye kasoma sana dini. Akiingia msikitini kama hapa ndio Ibnul Kinana. Hata akitaka kumwambia mtu lugha yake anamwambia lugha mbaya, kaa vizuri wewe, wewe hujui kama umekaa kwa Mungu hapo. Ndio hivyo. Acha. Elimu ni kimbilio kwa wasiokuwa nayo. Wewe mwenye elimu watu wakukimbilie, wasiokuwa nayo elimu. Moyo safi. Kundi la pili, ukiacha watu wenye elimu, watu wenye fedha wanajiona sana baadhi yao, kwa sababu ana ugali wa kutosha, chai ya kutosha, chai ya kutosha, shule watoto wake wanasoma anazotaka yeye, safari anakwenda atakapo, nguo anavaa za kutaka yeye. Huyu naye huyu ana tabu. Hata akiingia msikitini hapa hajui chochote, lakini kwa sababu ana hela atataka aswalishe yeye. Na inawezekana saa nyingine hajui kuswalisha, lakini atamtaka imamu anayemtaka yeye. Wewe nini? Na kweli kwa sababu ana fedha, watu wote watamsikiliza yeye, anatuvurugia humu msikitini. Huyu wa pili. Watatu ni yule mtu mwenye nasabu nzuri, ambayo hapa tunachanganya na mwenye madaraka na hao mwenye ukoo Ibnul Kinana huyo. Ukoo saa nyingine wa mbunge, ukoo wa waziri, ukoo wa rais, yani anatetea yule. Akija hapa watu wote tumjue kwa sababu mtoto wa. Acha moyo huo. Umenifahamu? Watu hao watatu hao. Yaani akai na mtu isipokuwa mtu awe katika design yake tu. Mtume Muhammad huku nashika hapa juu. Hivi kuna zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi kwa utume wake ambao mpaka mitume mingine yeye ndio imamu wao, yeye anaitwa nani? Imamul anbiya wal, kuna zaidi yake? Katika matendegu ya arshi ya Mungu imeandikwa la ilaha illa Allah, au imeandikwa Adam Rasulullah, Isa Rasulullah, Musa Rasulullah? Anasema la ilaha illa Allah Muhammadu. Katika matendegu ya arshi ya Allah kaandikiwa mtu huyo. Ingekuwa ndio wewe hapo ungetembeaje?
Ungetukanyaga kila siku eh? Ungetukanyaga bwana, ungetutia mashuti. Kwa sababu nini? Tendegu limeandikwa la ilaha illa Allah. Wewe uone kuna hatari kweli kweli. Kuna watu wanataka hiyo mpaka magari yao wanaandika majina yao. Wengine wote ni E, E ngapi D T, lakini yao ni raha kwa sababu Ibnul Kinana ataliandika gari lake Kawambwa. Wacha wewe Jafari mambo hayo. Plate number Tanzania nzima plate number inajulikana, lakini umeandika Kawambwa. Hii unajua wapi? Unasogea uende katika la ilaha illa Allah, Kawambwa Rasulullah. Ndio unakuja kidogo dogo. Wacha hayo. Tumeelewana? Mwaka huu unaanza, nataka tutengeneze nafsi zetu. Tutizamane vizuri. Tukimbiliane, tusogeleane. Narudia tena, ukiwa na roho nzuri hata hapa dunia yako itakuwa nzuri, hata kama wewe sio Muislamu. Nawapa kisa. Kulikuwa na mtu mmoja ni Myahudi kabisa, anaishi mitaani. Myahudi yule ilikuwa anachokisema akisema kesho mvua inakuja, inakuja. Kesho fulani anakufa, kufa. Kesho tetemeko, tetemeko. Lakini sio Muislamu. Akazungukwa na jamii ya Kiislamu ambayo kwamba wapo mashehe kama wakina Shemzigo, wakina Mursalina na elimu zao, lakini hawakufikia kusema kesho nini na kikawa. Sasa kawaida ya mashehe wale, sasa nafsi zao hazikuwa nzuri, wakasema huyu jamaa tusipomuondosha sisi tutakosa marketing hapa. Inaanza mitingi. Watu wa kwetu Kisiju wanaita nini? Mitingi. Inaanza sasa. Yule na utaalamu wake ule wa kusema sema na mambo yanakuwa, tusipomuondosha sisi tutakuwa hatuna maana hapa. Tufanyeje sasa? Yule aondoke tu. Sasa wakacha, atakayeweza kumuondosha yule nani? Na mipango anayo, kesho kadha kadha, mipango anayo, atakayeweza kumuondosha yule nani? Wezi hawafiki nyumbani kwake, utaweza kumuondosha? Mmoja akasema, mimi sikiza, mimi naweza, nitatumia njia tu, utaenda nitakwenda. Akapanga siku yake, akatafuta bisu lake akaliweka hapa pap, akaenda kwa yule bwana asubuhi tu. Kufika nje, yuko mlangoni kama pale, anamsalimia yule, assalamu alaikum wa rahmatullah, anamsalimia yule Myahudi. Myahudi akasema wa alaikumus salam wa rahmatullah, lakini bisu lako acha nje.
Bisu acha huko huko.
Amuelewi? Mnaelewa? Amuelewi? Mnaelewa? Yule kachukua kameme, ile inaitwa nini? Okapi. Watu wa zamani walikuwa wanajua vile vitu vya kukunja vinaitwa okapi. Kale. Akapiga na juba lake. Salamu alaikum ndani, hodi hodi. Akaambia wa alaikum salam, bisu lisiingie, ingia wewe tu. Alicheka yule shehe. Akakuwa kisu akaweka nje, akaingia. Kaambia bibi, nikusaidie nini? Maji, chai, soda? Akaambia sitaki chochote. Wewe leo nataka, wewe umefikiaje hivi mpaka ili bisu mpaka hata wenzangu hawakujua kama nimekuja nani? Tuliopanga mitingi ya kukuondoa wewe. Akaambia tabu tu. Umefikiaje? Niambie. Unajua tena roho mbaya inaanza, anamnongoneza.
Mimi tu.
Niambie, sitowaambia wenzangu. Tutakuwa wawili tu mimi na wewe. Akaambia hichi kitu cha kujificha nimekipata katika kitabu chenu, Qur'ani yenu. Mimi naisoma ile Qur'ani, lakini naishi nayo bitajriba, naitumia japokuwa sijasema bado la ilaha illa Allah, lakini naitumia. Nimesoma katika Qur'ani, Mungu anasema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kazi ya kule wa nafsin wama sawaha fa alhamaha wa taqwaha. Man zakkaha, kipande kile Mungu anaapa wa nafsin, Wama sawaha, na hapa kwa nafsi na yule aliyoiumba hiyo nafsi ambaye ni Mungu. Wa nafsi wamaha fujuraha wa taqwaha, Mungu akaifundisha hiyo nafsi uasi wake na takwa yake, kisha akasema kad aflaha man zakkaha, amefaulu mambo yake yatakuwa mazuri mwenye kuitakasha nafsi. Wakad khaba man dasaha, na ameanguka mwenye kuichafua nafsi. Mimi nimesafisha nafsi yangu, ndo naona vitu ambavyo wenyewe wenye nafsi chafu hamvioni. Msalie Mtume Muhammad. Mwaka unaanza huu, tutengezeni nafsi zetu ili tupite. Semeni insha Allah. Na wewe kakae peke yako nyumbani leo, zoezi unaanzia hapa. Wale wote uliowachukia nenda kaanze kuwapenda leo. Nimetulia hapo kidogo. Kuna watu wewe huwataki, nenda kawatake leo. Inawezekana mimi unitaki, kanitake leo vizuri, kanipende. Na mimi inawezekana wewe nakuchukia, nikitoka hapa nikakuchukie. Utaona mambo yalivyo, utayaona. Hata ukishika mchanga wewe utageuka dhahabu. Chupu chupu ndo haikwenda katika dhahabu, kwa sababu nafsi yake kiwango haijafika, utageuka kwa sukari. Inawezekana usifike mchanga wako kwenda kwenye dhahabu, basi utapata sukari, utakorogea uji. Nafsi. Mungu anatupenda sisi na ametupa siri zote, lakini sisi wenyewe hatujipendi, tunajichukia. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwalimu, simama sasa utueleze unachotaka, kisha tufanye dua. Tumsikilizeni kidogo.
Minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi surati ma shaa rakaba. Atatafsiri na atatafsiria kile nitakachokuwa mimi sikiwezi, kwa sababu sio fani yangu. Mimi ni daktari, nimetibu miaka 23, wa 24 naingia mtaani kujiunga na Mursalina na huyu shekhe na shehe mkuu na wengine wote kina Kundecha, kuzunguka nchi nzima kuhuishana. Kwa nini sisi hatutoi? Kwa nini Wakristo wanatoa? Kwa nini wana university 33 sisi tumepewa moja na Mkapa tumeishindwa? Kwa nini wana vyuo vya technical 7,000 sisi hatuna? Tutashirikiana na amiri wangu shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo nambai mbele yenu, niko naye hapa miaka karibia 7, lakini toka apishwe sijambai. Nambai mkiwa mnaona kwamba shehe, ukinituma nitatekeleza, ukinikataza nitasikiliza.
Inshallah. Inshallah Mungu akufanyie wepesi.
Nimeona tumekaa safu, tumeswali sofan sofa, lakini huko nje kwetu na magari yetu hatujayapanga sofan sofa. Atahiyatu tumekaa tumebanana sana. Mwanaume unatakiwa ukae kiasi mtoto mdogo akija, Hussein na Hassan na Huseini walikuwa wanampita Mtume Muhammad hivi, wanatokea huku. Wanawake ndio wanaobana. Nafikiri niko sahihi. Haya mambo siyajui, sio yangu. Ukikaa tahiyatu, kama umepata nafasi, unakaa unakalia mkono wa kushoto, una bendi hivi. Kuna kitu kinaitwa koloni. Koloni ni fuko linaloweka kinyesi. Ukibendi hivi unanyoosha mrija ule unaitwa koloni, unashuka ile alimentary canal tuliyosoma mwisho inaweka S. Ile S unainyoosha, alafu fupa linasukuma kinyesi kinatoka. Kwa hiyo baada ya swala, kila mtu baada ya swala kwa siku unapata haja mwanadamu, kila siku unatoa kinyesi. Tumwombeni Mwenyezi Mungu asitujalie tutembee na vinyesi. Ukitembea na kinyesi unapata kansa ya koloni. Kwa hiyo naombeni msibanane sana safu hizi, mwache nafasi ya kitu kupita mguuni, ili ukikaa tahiyatu, mashehe zetu watafundisha, una bendi hivi, wakaribu wataniona. Unaona nilivyobendi, hii imekaa na hii imekaa, ina discharge electrons zinashuka chini, zinakwenda ardhini, zinakuwa zinaanguka. Namalizia hii shehe aelezea hizo hadithi ni kadhaa. Hiyo ni kansa ya koloni. Siku
Nyingine nitafundisha kansa ya esophagus, lakini hiyo inatosha kwa leo, kwa sababu khairul kalamu ma qalla wa adda, maneno mazuri ni machache ya kuelimisha. Jamani, tuwasikilize mashehe na tutekeleze mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusinywe maji tukiwa tumesimama, tukae chini, kwa sababu ukinywa maji ukiwa umesimama, cardiac sphincter haifungi vizuri, acid inapanda, unapata kansa ya esophagus. Nimekaa Ocean Road miaka 11, watoto wa miaka 30 40 wanakuja na kansa. Shehe, naomba hizo hadithi uziweke sawa ili watu wajue waswali vipi, wasibanane sana, wakae tahiyatu vizuri. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu akubariki. Muda tuliokuwa nao ni finyu sana na tumechoka, na mambo aliyotuambia daktari ni makubwa sana. Na mwisho akanitaka nisome hadithi zote zinazohusiana na ule mkao, lakini hata kunywa maji. Kwa muda uliokuwa nao, huyu bwana ni daktari, mimi ni mwalimu. Kaka, miaka mingapi? 23. Mimi Dar es Salaam tu nimefundisha huu mwaka 33. Sasa kwa nini nimefanya hivyo? Nataka niwaambie mambo haya yote kwa ujumla aliyoyasema shekhe, lakini kabla sijayasema haya mambo, niwaambie ndugu zangu Waislamu, Allah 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 Allah, tusomeni dini yetu na tusitafute tabu. Njoo hapa, Imam Mursalina huyu nimemlazimisha, huu sijui mwaka wangapi, takriban miaka 12. Nimemwambia Mursalina, hata kama utakaa wapi, muda wa kuwepo hapa msikitini, ukiwa imamu na usipokuwa imamu, jitahidi weka darasa hapa baina ya magharibi na isha, na analiendelea nalo. Hebu tunyooshe mikono wanaokuja kusikiza darasa lile wangapi? Yule kule mmoja anataka kila siku, maki nitauliza maswali, usio naonyesha tu ili utokelezee alafu kazi. Na nikamwambia Mursalina, usifundishe vitabu vikubwa. Jamani, kaeni chini kidogo, tunamaliza wote tunaondoka, na mimi kutoka hapa nasafiri inshallah. Nikamwambia usifundishe vitabu vikubwa. Mimi niwape siri moja daktari. Mimi nimekuja hapa mwishoni mwa mwaka 90. Mwaka mwisho mwisho nililetwa na kijana mmoja, Mungu amrahamu, anaitwa Alawi. Mungu amrahamu. Nilikuwa kuna banda la madrasa kule nasomesha. Sikuja kama imamu. Naweza kuwa najiuliza kajaje kichanga. Lakini nikajipa muda mwenyewe baina ya magharibi na isha nasomesha. Msikiti ulikuwa pale Mduchu Mduchu. Nimesomesha kitabu kinaitwa Irshadu al-Muslimina. Irshadul al-Muslimina. Wazee wanaita Babu Majaa. Kitabu kinaitwa Babu Majaa, babu. Kipo mpaka leo kitabu hicho madukani. Nimekisomesha pale, kikiisha naanza tena, sendi mbele. Kikiisha naanza, vikaratasi vichache tu. Nikasomesha sana sana pale. Nilikuwa nayachunga haya. Mtume mle katika kitabu hicho sallallahu alaihi wasallam, kupitia yule mtunzi wa kitabu kile, anafundisha namna ya kusimama. Kule akwambii faida zake, kama ulivyofanya wewe hapo ukataja taaluma hiyo, lakini kule unaambiwa usimameje katika kurukuu, urukuu namna gani. Anakutaka urukuu mpaka uti wa mgongo unyooke. Ukiitadili uitadili mpaka urudi pale uliposimama. Ukisujudu usujudu kwa viungo saba. Viungo: paji la uso, vitanga viwili, magoti mawili na matumbo ya vidole. Kukaa kuna namna mbili, kuna kikao kinaitwa tawarruk, Kikao kile cha vikao vyote ikiwemo kikao cha tahiyatu ya mwanzo, ukalie mguu mmoja, mwingine usimamishe kwa matumbo ya vidole. Ukiinuka uendelee na vikao vile vile mpaka kikao cha mwisho katika tashahudul akhiri, ukae kikao kinaitwa al-iftirash. Ndio hichi alichokisema hapa bwana mkubwa daktari, kinaitwa al-iftirash. Al-iftirashu, unakaa na tako la kushoto, mguu wako wa kushoto unautolea chini ya muundi wa mguu wa kulia, na mguu wako huu wa kulia unausimamisha kwa matumbo ya vidole, ndio unapata hiyo bending ulioisema wewe. Ipo katika babu. Mtume anamalizia kwa kusema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi na swali. Na hicho kisimamo alichokisema ndicho kinachotajwa mle, usimame mwanamme, usibane miguu, lakini pia usitanue miguu, usibane na wala usitanue. Simama kisimamo chako cha kawaida. Umeniona nilivyosimama hivi? Sasa hivi kuna tatizo la kusimama mpaka kama mtu anacheza wushu. Hayo pia ni mazoezi, unajitesa. Mmenielewa vizuri? Simama kisimamo chako cha, na wengine wanalazimisha mpaka vidole vielekee kibla. Hapana, kwamba hivi. Sasa hiyo nataka kucheza nini inaitwa ile? Inaitwaje ile? Ile gojelu. Inaitwa gojelu. Dia kuzuk maigeri. Mimi nimecheza zile. Inaitwa maigeri dia kuzuk. Unataka kupiga mawashi geri. Na pia turudini hapa. Mursalina tangaza watu waje hapa baina al-maghrib wal isha. Ushauza vya kuuza, rudi hapa. Ni kiasi tu dakika chache, atatufahamisha mwalimu, tutamuuliza. Kuna faida nyingi sana. Hii swala kwetu sisi ni dawa. Na kweli wallahi, ukiswali kwa namna alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutokuwa na haja hata ya kufanya mazoezi mzimni. Swala yenyewe ya masaa 24, zile swala tano, ni practice tosha ya mwili wako. Mwisho kabisa utaona kama sio baada ya Isha, kabla alfajiri utaenda chooni. Sisi tunadhuriwa na vinyesi tumboni. Mtu unapiga wiki nzima hujakwenda ile sehemu, na unakwenda mpaka unatamani ngoja niende, na ukienda kule vyombo havitoki, unakaa tu unanusanusa unatoka. Inshallah Sheikh Mursalina sasa tutasomesha tena, wala usiende mbali sana. Piga babu, ukitoka babu soma Safina, Safina, Risala, Risala, malizia Dura Rubahia, anza tena. Tumeelewana? Umo umo tu. Mimi nimefanya miaka 30 na kitu huko unapofanya na hapa. Wengi tunaswali, lakini tunaswali swali kwa sababu tunaswali kimazoea, na wakati umebadilika. Tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna muslimin. Wa